Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikupe mbinu kuu nne za kumteka akili ex wako, kumfanya akumisi na achanganyikiwe kwa ajili yako. Inawezekana kwenye maisha yako unakuwa unajiuliza, ni ex wangu ameshaniacha, ameshakimbia, ameshajiweka mbali. Hivi nifanyeje sasa nianze kumvuta tena arudi kwenye maisha yangu? Na ukiangalia bado unampenda, bado unatamani muendelee kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini umechanganyikiwa, unashangaa nifanye mbinu gani hivi huyu arejeshe moyo kama zamani, aanze kuniwaza, aanze kunifikiria na arudi kwenye maisha yangu. Leo nataka nikupe hizi mbinu, ukiweza kuzifanyia kazi, basi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Mbinu ya kwanza kabisa ambayo nakushauri uifanye, kwanza ni kumblock maisha yake kwako. Hii ina maana gani? Kwanza kwenye mawasiliano muondoe mblock, kwenye contact ya kawaida kukutana mblock, kwenye contact na marafiki mblock, kila mahali asipate namna ya kusogelea, kuzungumza au kukukaribia. Ukiweza kumweka mbali, ataanza kujiuliza hivi ni nini kinaendelea kwenye akili yake? Kwa nini amekuwa hivi? Kwa nini kabadilika? Mbona mambo hayaeleweki? Sasa kupitia kujiuliza maswali ataanza kudata, kuchanganyikiwa, kwa sababu kitakuwa kimetokea kama kitu cha ghafla ambacho kimemharibu ubongo na kuona hivi kweli mpenzi wangu ambaye ninamwamini alikuwa hivi, sasa hivi amekuwa hivi, kwa nini kabadilika? Ni nini kilichoko? Kwa hiyo akiwa anatafuta kujua ajenda ya siri ambayo iko nyuma ya akili yako, basi utakuta anadata, anachanganyikiwa na anaumia kwa ajili yako. Lakini kitu cha pili ni kujipenda kuliko kawaida. Inawezekana kwenye maisha yako mwanzoni mlipokuwa kwenye mahusiano, ulikuwa ni mtu ambaye umemtanguliza sana, unamjali, unamthamini, lakini kumbe yeye hakuwa na mapenzi ya dhati. Kwa kitu kinachotakiwa sasa kufanya ni kujipenda, kujijali, kujithamini, kula vizuri, kuvaa vizuri, kufanya mazoezi, kucheer up na marafiki, lakini pia kuwa na focus na kuanza kufanya mambo ya msingi kwenye maisha yako. Jiheshimu, vaa vizuri, tengeneza maisha yako vizuri. Na hii itampa alert kwamba oh my God, what's happened? Kwa nini amebadilika? Kwa hiyo akiwa anaona ubora na uzuri kwenye maisha yako, basi ataanza kutamani, kwa nini simrudie huyu? Kwa nini nimempoteza huyu? Ataanza kujuta na ataanza kutafuta wewe mwenyewe hadi achanganyikiwe kwa ajili yako. Lakini cha tatu ni tumia marafiki kupromote kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mtu wa mitandao, sasa huu ni wakati wa marafiki zako. Wanaweza wawe wana post picha mkiwa mna enjoy maisha, mnakula bata au mnapiga story, mna fly, mnacheka. Usio ni mtu wa kutia huruma, kutia huzuni na kukaa umekasirika, umechoka, umekata tamaa. Au usiposti kwa namna yoyote mitandaoni picha za kuonesha kwamba upo kwenye harakati za kutaka kumuumiza ex wako. Hapana. Wewe posti vitu vya msingi ambavyo vitakuwa vinakuonesha unachia, una mawazo ya mahusiano, mawazo ya maumivu, mawazo ya aina yoyote ya kukupotezea thamani yako. Ukiwa ni wa hivi, basi nakupa uhakika utaenjoy hapa duniani. Lakini pia usitumie marafiki zako kwenda kuwa wanamshawishi, wanaongea naye, na wenyewe wazuie wasiongee naye jambo lolote, hata wakiulizwa wasiseme chochote kinachohusu maisha yako. Na ukiwa hivi basi unatengeneza ile platform kwenye maisha yako ya kukufanya uenjoy na usiwe na stress ya kuachwa hapa duniani. Lakini cha nne na cha mwisho ni kutafuta mchumba mwingine na kuanza kuchumbia. Inawezekana umepita kipindi ambacho unaona hapa it's not too late, hapa hamna uwezekano. Sasa kuliko kuendelea kuteseka, kuumia na kuhangaika, bora tafuta mwingine mchumba, anza kumchumbia. Unapomchumbia mtu sio kusema kwamba unapoenda kumchumbia ni wakati wa kushiriki naye mapenzi. Unaweza utumie kama kigezo au mbinu ya kumchanganya na kusema ina maana huyu nimemwacha, kumbe hayuko idle. Ina maana nimemwacha, ina maana amepoteza mwelekeo. Nimemwacha, ina maana bado yupo kwa ajili yangu ananisubiri. Hapana. Sasa inabidi asitengeneze mazingira ya kuhisi anapokuacha sasa wewe ni kama rebound au ni plan B, kwamba muda wote akikuhitaji basi atakupata, ila ajue kwamba anapokuacha na wewe una fursa ya kupata wapenzi wengine wapya na mzuri ambaye atakupenda, atakujali na kuthamini zaidi yake. Ili itampa mindset ya kusema oh my God, bora ataanza kupambana ili amwahi yule mpenzi ambaye umempata mpya, ili asije akajikuta anakupoteza kwa sababu umeshamchanganya na hizo mbinu za mwanzo za kumkatia mawasiliano, za kumblock kwenye maisha, za kutumia marafiki, lakini pia za kujipenda zaidi.
Na maisha yako ukayapenda na kuyathamini zaidi. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Kama huja subscribe basi na kuomba usisahau kusubscribe. Lakini kama huja like, huja share, naomba share kwa marafiki, share kwa ndugu ili wapate kufanya mahusiano yao yawe ni bora ya thamani, na ili iwe ni rahisi sana kumrudisha ex wako kama ameenda mbali kwenye maisha yako. Asante sana. See you on the next lesson.